Jeshi la polisi mkoani Kigoma linawashikilia watu 326 kufuatia msako unaoendelea wa kupambana na watu wanaojihusisha na uuzaji, usambazaji na utumiaji wa dawa za kulevya pamoja na wahamiaji wasio na vibali mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, Naibu Kamishna Ferdinand Mtui, amesema baadhi ya watuhumiwa hao wamekutwa wakiwa na kete za dawa za kulevya aina ya heroin na mashamba ya bangi. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Taarifa ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma, naibu kamishna Ferdinand Mtui, inaonyesha kuwa katika msako huo ulioanza tarehe 1 hadi 16 mwezi huu, watuhumiwa 226, kati ya hao 326 ni wahamiaji haramu kutoka nchi jirani, 53 wamekamatwa wakiwa na pombe haramu ya moshi na 44 wamekutwa na bangi. Kwa mujibu wa kamanda Mtui, katika msako huo unaofanyika wilaya zote za mkoa huu, wilaya ya Kasulu inaongoza kukutwa na wahamiaji haramu 203, ikifuatiwa na wilaya ya Kibondo ambayo imekutwa na wahamiaji haramu 9.
Kwa mujibu wa upelelezi tuliofanya kwa muda mfupi, wengi wanao cross kuja huku nakuta ni watu ambao kule kwao hawana rekodi nzuri. Nakuta ni watu ambao ni wengi ni wahalifu, kwa hiyo wanakimbia mikono ya sheria kule kwao wanaingia kwetu. Na kama tunavyofahamu siku zote mhalifu huwaga hawezi kuacha uhalifu hata akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni waase wananchi kuacha kuwapokea watu, na kama ni watu wanao, na viongozi wa serikali waendelee kutoa taarifa za watu ambao wanaingia kinyume na taratibu.
Kufuatia wilaya ya Kasulu kukutwa na wahamiaji haramu wengi, katibu tawala wa wilaya hiyo Titus Mguha, licha kuwaomba wananchi kuwafichua raia wanaoingia wilayani humo kinyume cha sheria, amezungumzia kuhusu swala la dawa za kulevya.
Anajihusisha na maswala ama kulima, maana kuna kilimo cha bangi, ama aina yote ya madawa, kama yeye anaishughulikia, anaihudumia, anasambaza, basi ajisalimishe, aachane na hiyo shughuli, ili basi mkono wa serikali usije ukamfikia. Maana sasa hiyo kama unajua serikali imeamua kupambana na hili. Kwa sio ngazi ya taifa tu, inafika mpaka ngazi ya wilaya na vijiji kwa ujumla wake.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.